Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Ikiwa leo ni siku ya Alhamisi, siku mahususi ya kujikumbusha mambo ya zamani, yani Throwback Thursday TBT. Sisi Day 2 News tunakuletea ripoti ya moja kati ya matukio makubwa yaliyowahi kutokea miaka 6 iliyopita na kutikisa uga wa kimataifa na kitaifa. Hii ni kalamu ya Charles William na sauti inayosikika ni sauti ya Zungu. Karibu Day 2 News.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Tunakusafirisha kihisia na kiakili mpaka usiku wa tarehe 17 mwezi Machi mwaka 2017. Usiku uliobeba tukio ambalo ni miongoni mwa matukio makubwa yaliyowahi kutikisa tasnia ya habari hapa nchini Tanzania. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa majira ya saa 4 usiku, na tayari watu ambao huianza weekend mapema walikuwa wameianza. Lakini kwa wale ambao hupenda kukaa nyumbani na kuangalia runinga, basi walikuwa wapo sebuleni wakimakinika na maudhui mbalimbali wayapendayo. Kwa wapenzi wa Clouds Media, hasa Clouds TV, muda huo walikuwa wakitazama kipindi kilichokuwa kikijulikana kama Shilawadu, ikiwa ni ufupisho wa maneno shirika la wambea duniani. Hiki kilikuwa ni kipindi pendwa chenye maudhui ya soga, umbea au udaku, kikiruka kuanzia saa 3 kamili usiku mpaka saa 5 kamili usiku. Hata hivyo, watazamaji wa kipindi hicho walistaajabu baada ya kuona kipindi kimemalizika kabla ya wakati, yani kilipoenda mapumziko mafupi kupisha matangazo ya kibiashara, watangazaji hawakurejea tena hewani kuendelea na kipindi hicho kilichokuwa mubashara. Kwa kifupi, kipindi hicho kilimalizika juu kwa juu bila ya watangazaji kuaga na kabla ya kufika kwa muda wa kipindi kuisha. Ni nini kilitokea? Kilitokeaje? Na kilikuwa na uzito gani mpaka kipindi kilichotakiwa kumalizika saa 5 kamili usiku kikamalizika saa 4:30 usiku, tena bila watangazaji kuaga? Day 2 News tumepitia makabrasha yenye ripoti mbalimbali za uchunguzi na uchambuzi wa tukio hilo ambalo baadaye lilisababisha aliyekuwa waziri wa habari Nape Nnauye kung'olewa katika nafasi yake. Bwana Thomas Mwakipesile ni mlinzi aliyekuwepo zamu katika ofisi za Clouds Media zilizopo Mikocheni jijini Dar es Salaam. Katika kulielezea tukio hili anasema, ingawa alizoea kumwona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Christian Makonda akiingia na kutoka katika ofisi za Clouds mara kwa mara, lakini ujio wake katika usiku wa Machi 17, 2017, tena majira ya saa 8 usiku, ulikuwa ni wa tofauti kabisa na siku zote, kiasi kwamba ikamfanya hata yeye kama mlinzi kupata hofu na mtikisiko mkubwa wa roho, nafsi na mwili. Mlinzi huyo alitishwa na nini? Paul Makonda aliwasili akiwa ameambatana na watu watano, huku watatu kati yao wakiwa wamebeba bunduki. Watu hao hawakuwa wamebeba bunduki tu, bali pia watatu kati yao walikuwa wamevalia sare zilizofanana na sare za wanajeshi na mmoja akiwa amevalia sare za polisi. Mtu wa tano aliyeongozana na Makonda katika usiku huo, yeye alikuwa amevalia kiraia. Mlinzi wa zamu wa Clouds, Thomas Mwakipesile, baada ya kuona msafara huo alihisi shari na hatari, akapatwa na mgagasuko kiasi kwamba hakuweza kumhoji wala kumzuia RC Makonda na timu yake ya watu watano kuingia ndani. Anasema kilichomtisha zaidi ni silaha za moto, yani bunduki zilizobebwa na watu waliovalia sare za kijeshi na za polisi waliokuwa wameambatana na kigogo huyo wa serikali. Sasa ili tuweze kuelewana vizuri katika tukio hili, naomba nikurudishe nyuma kidogo mpaka siku ya Jumatano, Machi 15 mwaka 2017, ambapo watangazaji wa kipindi cha Shilawadu walifanya mahojiano na mwanamke aliyedai kwamba alizaa na Askofu Josephat Mathias Gwajima, na wakahifadhi mahojiano hayo kwa lengo la kuyarusha siku ya Ijumaa, Machi 17, 2017. Inaelezwa kuwa mtangazaji mmojawapo wa Shilawadu alimpigia simu RC Makonda na kumweleza kuwa wana mahojiano na mwanamke ambaye anadai kuwa alizaa na Askofu Gwajima. Kurekodiwa kwa video ya mwanamke huyo kulionekana kuwa ni muhimu kumjulisha RC Makonda kwa sababu kwa wakati huo Kulikuwa na vita kali ya maneno baina ya Askofu Gwajima na RC Makonda kutokana na mkuu huyo wa mkoa kumtaja kiongozi huyo wa dini katika orodha ya watuhumiwa wa biashara ya dawa za kulevya, huku Gwajima naye akijibu mapigo kwa kudai kuwa kiongozi huyo wa serikali alifoji nyaraka za elimu yake na jina lake halisi ni Daudi Albert Bashite na sio Paul Christian Makonda kama alivyokuwa akitambuliwa na wengi. Kwa mujibu wa Ruge Mutahaba, aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi na uendeshaji wa Clouds Media, alinukuliwa akisema kuwa alimuona RC Makonda na watangazaji wa Shilawadu wakijadiliana jambo kwa muda mrefu katika eneo la maegesho ya magari ya ofisi za Clouds siku moja kabla ya tukio lililoitwa kuwa ni uvamizi wa studio za Clouds Media. Ruge alisimulia kuwa baada ya kuwaona alimuita mtangazaji mmoja na kumhoji, na ndipo alipojuzwa kuwa walikuwa wakipanga kurusha maudhui ya mwanamke aliyedai kuzaa na Askofu Gwajima. Kwa maana hiyo, hatua ya RC Makonda kutinga katika ofisi za Clouds kesho yake akiwa na watu wenye bunduki ilitafsiriwa kuwa ililenga kushinikiza kurushwa kwa mahojiano ya mwanamke aliyedai kuzaa na Gwajima. Hivyo baada ya kuona kipindi cha Shilawadu kinaelekea mwishoni na mahojiano hayo hayarushwi, ndipo kiongozi huyo alipoamua kutinga studio za Clouds. Mtangazaji wa kipindi cha Shilawadu, Sudi Brown, alielezea timu ya uchunguzi wa tukio hilo iliyoundwa na Baraza la Taifa la Habari MCT kuwa RC Makonda aliingia ndani ya studio za Clouds TV walipokuwa wakitangaza kipindi kwa ghafla, na akamuuliza yeye na Kwisa aliyekuwa mtangazaji mwenza, na nukuu, "Kwa nini hamjarusha maudhui ya mama anayedai amezaa na Gwajima?" Ndipo akamfafanulia kuwa maudhui hayo yalizuiwa kuruka na viongozi wao wa juu kwa kile kilichoelezwa kuwa ni kukosekana kwa mizania, kwa sababu Askofu Gwajima aliyetuhumiwa kuzaa na mama huyo hakupatikana ili kujibu tuhuma hizo. Aliyezuia kuruka kwa mahojiano hayo alikuwa ni Ruge Mutahaba, mkurugenzi wa vipindi na uendeshaji wa Clouds. Mtangazaji wa Shilawadu, Sudi Brown, alielezea kamati zote za uchunguzi ikiwemo ile iliyoundwa na waziri wa habari wakati huo Nape Nnauye kuwa RC Makonda aliwatishia watangazaji hao kwamba kama hawatarusha maudhui hayo basi angetumia mamlaka yake kuwapoteza au kuwafunga jela miezi 6 kwa kuwabambikizia tuhuma zozote ikiwemo za uuzaji au matumizi ya dawa za kulevya. Ripoti za uchunguzi zinaeleza kwamba jambo hili liliwaogopesha sana watangazaji hao na hata kufikia mmojawapo kuangua kilio. Hata hivyo, mnamo Mei 22, 2017, Paul Makonda alikanusha tuhuma za uvamizi wa Clouds Media akiwa katika mahojiano na kipindi cha Tuongee Asubuhi cha Star TV. Alinukuliwa akisema, "Clouds ni kama nyumbani kwangu, mimi ninawezaje kuvamia nyumbani kwangu?" Kauli ya RC Makonda kwamba Clouds Media ni kama nyumbani kwake, hivyo asingeweza kuvamia mahali ambako ni nyumbani kwake, ilitokana na ukweli kwamba ilikuwa ni kawaida kwake kwenda katika ofisi za chombo hicho cha habari, awe na miadi au asiwe na miadi, au anapita tu kwa lengo la kuwasalimia. Lakini pia ilibainika kuwa ilikuwa ni kawaida kwa Makonda kwenda katika ofisi za Clouds na kushiriki kuzalisha au hata kuhariri baadhi ya vipindi alivyokuwa akirekodi na kituo hicho, ikiwemo kipindi cha Daa Mpya na kipindi cha mwaka mmoja madarakani wa mkuu wa mkoa Paul Makonda. Tofauti ya Paul Makonda aliyekuwa akienda Clouds mara kwa mara na kuingia sehemu mbalimbali za ofisi hiyo ikiwemo studio na maeneo mengine ya chakula, na Makonda aliyeenda usiku wa Machi 17, 2017 ni mbili tu. Moja, Makonda usiku ule alikuwa na watu wenye bunduki lakini waliovalia kijeshi na sare za polisi. Na pili, Makonda usiku huo anadaiwa kuwa hakuwa na sura ya tabasamu na bashasha. Alidaiwa kuwa alifoka na kutoa vitisho vikali kwa watangazaji wa Clouds Media. Inadaiwa kwamba baada ya Makonda kuwafokea na kuwatisha watangazaji wa Shilawadu, huku mmojawapo akiangua kilio kwa hofu ya kwenda jela, RC huyo alipiga simu kwa mkurugenzi mtendaji wa Clouds Media, Joseph Kusaga, akilalamikia kutorushwa kwa video ya mama aliyedai kuwa amezaa na Gwajima. Ruge Mutahaba alisimulia mkasa huo akisema,
Ina maana hata mkuu kweli saa ingine hakuwa na picha kwamba inawezekana hili jengo likawa lina kamera. Sijui kama ananielewa vizuri. Ndio maana siku nikaona maybe tomorrow atakuja atasema bana, jana bana ilikuwa ni hivi. Au jana nilikuwa natoka kwenye safari zangu bana nikapita tu nikawa napita na watu wangu na I don't know. Lakini sasa swala ni kwamba kama haijafanyika hivyo, haijafanyika hivyo.
Na lazima sisi tuseme kwamba we need honesty kwanza, proper apology inazungumza kwetu sisi, na apology ni ya betrayal kwanza ya friendship, kwa sababu tusitake, yani tutake tusitake, wote walitoa message za kuzungumza kuhusu kuwa na ukaribu. Mimi siujutii ukaribu. Siwezi hata siku moja kujutia karibu. Mimi naamini kabisa kiukweli mpaka leo Mheshimiwa Makonda ni mkuu wa mkoa, lakini mimi nimemzidi sana. Kwa hiyo ni mdogo wangu, atake asitake. Kwa hiyo katika maana ya kwamba amekosea, akirudi na tukajua kwamba bana, hii nilikosea, nilifanya nini, bado mimi kama kaka nitasema bana, okay, haya mambo yamekwenda kukua, lakini mimi nawakilisha watu wengine wote ambao pia wamekosewa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo siwezi kwenda chumbani, si ndio, au kwenye sebule sehemu tukaelewana tu bana, okay, mimi na wewe bana tumemaliza. Hapana, it needs to have that respect ya kile kilichokuwepo. Staili ya urafiki ya ubunduki, mimi urafiki huu siutaki. Sijui kama naelewa nachokwambia. Yaani ukiniambia mimi urafiki mwingine wa wali maharage, si ndio? Urafiki mwingine wa story na nani kawaida, mimi I don't think it's a, ni rafiki na amekuwa rafiki, wala sio uongo.
Wa birthday na maji.
Umeelewa? Na tukumbuke kitu kimoja, Makonda hajawa rafiki akiwa DC au akiwa mkuu wa mkoa. Makonda alikuwa rafiki kabla hajawa. Umeelewa? Kwa hiyo tusifike. Kwa hiyo hapa mimi sijilaumu kwa urafiki. Mimi namlaumu kwa vitendo vyake alivyovifanya. Kwanza akijua ni rafiki. Pili akijua nafasi yake ya uongozi uliokuwepo. Naamini kabisa ametumia vibaya madaraka yake. Na ametumia nguvu pasipokuwa na ulazima wa kutumia nguvu katika mazingira ya nchi tunayoishi.
Lakini kwa nini ilikuwa ni muhimu sana kwa Paul Makonda kuona video ya mama huyo ikirushwa? Duru zinaeleza kuwa kurushwa kwa klipu hiyo ingemsaidia RC Makonda kujibu mapigo dhidi ya Gwajima, kwani askofu huyo alikuwa akimshambulia mkuu wa mkoa kwa mambo mengi. Hivyo video hiyo ingebalance mizani, kwani ingeleta picha kwa umma kuwa hata askofu huyo ni mtu mwovu na asiye na usafi wa kumnyoshea kidole mwenzake. Ripoti mbalimbali za uchunguzi wa tukio hili zinaeleza kuwa baada ya kutorushwa kwa maudhui aliyoyataka RC Makonda, aliingia sehemu ya uhariri wa habari na kuwataka waliokuwemo wampatie video clip yake, kisha akatoa flash disk na kuhamishiwa kipande hicho na kuondoka katika eneo hilo. Kisha kesho yake ilisambaa mitandaoni clip iliyomuonyesha mama huyo akisimulia jinsi yeye na Gwajima walivyoanza kile alichodai ni uhusiano wa kimapenzi uliosababisha wakapata mtoto na Askofu Gwajima. Kipande hicho kilisambaa huku kikionyesha kuwa aliyemhoji ni mtangazaji wa Shilawadu na kuibua hisia kuwa pengine ilisambazwa na mkuu wa mkoa baada ya kuchukuliwa kutoka katika studio za Clouds. Siku tatu baadaye, yani Machi 20, 2017, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye, baada ya kusikia iliyojiri Clouds, akaamua kuunda kamati ya uchunguzi wa sakata hilo. Kamati hiyo ya watu watano iliongozwa na aliyekuwa mkurugenzi wa idara ya habari, maelezo na msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassani Abbas, aliyekuwepo pia aliyekuwa makamu mwenyekiti wa jukwaa la wahariri Deodatus Balile, huku akijumuishwa pia aliyekuwa mhariri mtendaji wa gazeti la Nipashe Jesse Kwayu na wanahabari kutoka kituo cha Wapo Radio Menginda Johannes, na watano na wa mwisho akiwa mtumishi wa mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA Mabel Masasi. Kamati hiyo ilitakiwa kufanya kazi kwa saa 24 tu na kuwasilisha ripoti ya nini hasa kilitokea katika studio za Clouds Media Mikocheni katika siku ya Ijumaa ya Machi 17, 2017 majira ya usiku wa saa 8. Waziri Nape Nnauye aliutangazia umma kuwa ripoti ya uchunguzi wa jambo hilo ingesomwa kwa umma bila kificho mara baada ya kukamilika kwake, huku mwenyekiti wa wamiliki wa vyombo vya habari Dr. Reginald Mengi wakati huo akitaka hatua stahiki zichukuliwe na serikali kufuatia tukio hilo.
Kilichotokea kimeaibisha nchi na kimechafua jina la rais wetu. Na swali ni kwamba huyo akitoka Mtanzania akaweza kufanya hivyo, hicho kiburi anatoa wapi? Kiburi cha kufanya hayo yote anatoa wapi? Maana amefanya ni mtu ambaye lazima awe na nguvu sana uweze kufanya kitendo cha kuchafua jina la nchi yetu na jina la rais wetu na pia jina la waziri wetu. Kwa hivyo matarajio yetu ni kwamba hatua sahihi zitachukuliwa ili jambo hili lisirudie tena.
Kwa sababu kwetu sisi hili jambo la hatari sana na linatuogopesha, maana leo amekuja akutumia bunduki, alikuwa amechukua lakini hakuitumia, kesho ataitumia.
Na hatimaye tarehe 22 Machi mwaka 2022, ripoti ya uchunguzi iliwasilishwa na kuthibitishwa kuwa ni kweli. Paul Christian Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, alivamia studio za Clouds na askari wenye silaha za moto kwa lengo la kushinikiza kile alichokiita kuwa ni kipindi chake kurushwa hewani. Makamu mwenyekiti wa jukwaa la wahariri Deodatus Balile akiwa mbele ya Waziri Nape na wanahabari akiwasilisha taarifa hiyo kwa umma.
Kamati imethibitisha pasina shaka kwamba kulikuwa na vitisho dhidi ya wafanyakazi wa Clouds. Vitisho hivyo ni askari wenye silaha za moto kuingia ndani ya studio Kibabe na wakiwa wameshika silaha za moto. Mkuu wa mkoa Paul Makonda aliwatisha wafanyakazi wa Clouds waliokuwa studio usiku huo kwamba angewafunga jela miezi 6 alipopiga simu kwa wakuu wa kituo cha Clouds mbele ya wafanyakazi na kuwahoji sababu za kutorusha hewani kwa habari yake. Tunaita habari yake kwa sababu alisema ile habari yangu ambayo nimeileta hapa imekuja hapa, kwa nini haikuruka?
Baada ya kukabidhiwa ripoti hiyo, Waziri Nape alisema angekabidhi taarifa hiyo kwa mamlaka za juu yake ili ziweze kuchukua hatua. Nape Nnauye alitoa kauli hiyo huku akijua wazi kwamba tayari Rais John Magufuli alishazungumza hadharani akimtaka mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda achape kazi bila kusikiliza maneno ya watu. Rais Magufuli alitoa kauli hiyo ikiwa ni saa 48 tu tangu wanahabari wengi na baadhi ya wananchi kumjia juu Makonda kwa kitendo walichoamini kuwa ilikuwa ni uvamizi wa Clouds.
Hiyo nitaamua mwenyewe nani anatakiwa kuwa wapi, akae wapi, ni mimi ninayepanga. Ninajua wamenielewa. Kwa hiyo Makonda, wewe chapa kazi.
Tarehe 23 Machi 2017, ikiwa ni saa 24 tangu kukabidhiwa kwa ripoti ya uvamizi wa Clouds, Waziri Nape Nnauye alijikuta yeye si waziri tena. Rais John Pombe Magufuli alitengua uteuzi wake na kumteua Dr. Harrison Mwakyembe kuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Uteuzi wa Dr. Mwakyembe aliyekuwa waziri wa katiba na sheria, nafasi yake ikachukuliwa na Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi. Kung'olewa kwa waziri wa habari Nape Moses Nnauye kulisababisha mshtuko mkubwa kwa umma wa Watanzania na tasnia ya habari kiujumla. Nape sasa akabaki na wadhifa wa mbunge wa jimbo la Mtama pekee, na akatoa tangazo kwamba angefanya mkutano na wanahabari jijini Dar es Salaam katika siku ile ile ya kutenguliwa kwake waziri. Lakini jambo la kustaajabisha ni kwamba watu wanaoaminika kuwa ni kutoka katika vyombo vya dola vya nchi walimvamia Nape akiwa mita kadhaa kabla ya kufika hoteli aliyotaka kuzungumza na wanahabari na kuzuia tukio hilo.
Pisha kwanza jitambulisho, usinishike hivyo bana, ondoka bana. Sawa, wewe fanya fujo. Ngoja bwana, ngoja bana, usitumie nguvu. Msitumie nguvu bana. Usitumie nguvu bana.
Haikuwa kumzuia tu, bali Nape alijikuta pia akinyooshiwa bastola na mmoja kati ya watu hao ilikuwa ni kivumbi na jasho. Waziri Nape akalazimika kuzungumza na wanahabari huku akiwa juu ya gari lake, na katika hotuba yake iliyojaa hisia kali na uchungu akaona haya kusema.
Jana wakati naongea na vyombo vya habari, wakati natoa ile ripoti, nilisema kuna gharama ya kulipa kwenye kusimamia haki za watu, na mimi niko tayari kulipa gharama hiyo. Sioni sababu kwa nini vyombo vina panic. Sioni sababu kwa nini watu wa panic. Ni Mtanzania, Nape mdogo kuliko nchi.
Wakati haya yote yanajiri, tayari jukwaa la wanahabari nchini TEF lilikuwa limetangaza RC Paul Makonda kuwa ni adui wa vyombo vya habari na kutoa azimio la vyombo vya habari kutoandika habari zozote chanya za kiongozi huyo. Katibu mtendaji wa TEF Neville Meena ndiye aliyepasua mbarika mbele ya wanahabari. Hata hivyo, si vyombo vyote vya habari vilivyotii tamko la jukwaa la wahariri la kuzifungia habari zote chanya za kiongozi huyo.
kwani baadhi ya vyombo vya habari ikiwemo shirika la utangazaji la taifa TBC, vyombo vya habari vya Uhuru vilivyo chini ya umiliki wa Chama cha Mapinduzi, Star TV, Channel 10 na vinginevyo viliendelea kuripoti habari zake chanya. Kwa kifupi, umoja baina ya wanahabari katika kumkabili Paul Makonda ulikosekana na kuibua mpasuko miongoni mwao. Pamoja na mpasuko huo, lakini jambo hili lilimuathiri kwa kiasi kikubwa Paul Makonda, kwani katika nyakati za nyuma habari zake zilikuwa zikitanda katika kurasa za mbele za magazeti mengi na habari zake kuwa habari kuu katika taarifa za habari za runinga na redio nyingi, hivyo kubakiwa na vyombo vya habari vichache tu kulimpunguzia nguvu yake. Tarehe 22 Mei mwaka 2017, Paul Makonda aliamua kujitokeza mbele ya umma kwa lengo la kufafanua kile kilichosemwa juu yake kuhusu sakata la uvamizi wa studio za Clouds. Hii ilikuwa ni miezi miwili tangu tukio hilo litokee, na ilikuwa ni baada ya kamati zote za kuchunguza tukio hilo kutangaza kunyimwa ushirikiano na Makonda, yaani kamati iliyoundwa na Waziri Nape Nnauye na ile iliyoundwa na Baraza la Habari Tanzania MCT. Akiwa katika mahojiano maalum ndani ya studio za Star TV, miongoni mwa chombo cha habari ambacho kilikuwa kikiendelea kumuunga mkono licha ya tamko la wahariri kumtangaza kuwa ni adui wa vyombo vya habari, Paul Makonda alisema hakuivamia Clouds kwa sababu studio za Clouds ni kama nyumbani kwake na amekuwa akienda kila anapojisikia, kwani alikuwa na marafiki wengi sana katika kampuni hiyo. Makonda akadai kwamba alienda katika ofisi za Clouds usiku huku akiwa na askari waliobeba mitutu ya bunduki kama sehemu ya yeye kuchukua tahadhari ili watu wasije kusema kuwa alienda kuchukua rushwa kufuatia mapambano yake dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya. Alidai kwamba tukio lililoitwa uvamizi lilipangwa na maadui zake kama mchezo wa kuigiza ili kumvunjia hadhi, aonekane ni mtu wa hovyo anayeminya uhuru wa vyombo vya habari, na kudai baadhi ya marafiki zake wamemgeuka yeye kutokana na vita dhidi ya dawa za kulevya. Alipoulizwa ni kwa nini alikwenda studio akishinikiza video ya mwanamke aliyedai kuzaa na Gwajima irushwe, Makonda alisema ni kazi yake kama mkuu wa mkoa kusaidia watu wenye matatizo mbalimbali, ikiwemo mwanamke huyo aliyedai kuzalishwa na kutelekezwa na Askofu Gwajima. Akaongeza kwamba hapendi kuona watu wasio na sauti na wanyonge wakifanyiwa ubaya, hivyo ni wajibu wake kusimama kidete kuwatetea. Makonda alidai wasiri wake ndani ya Clouds Media alimwambia kuwa habari ya mwanamke yule aliyedai kuzaa na Askofu Gwajima ilikuwa imezingatia mizania na taratibu zote ili kuweza kurushwa tu, ila tu baadhi ya viongozi wa Clouds Media hawakutaka irushwe kwa sababu zao binafsi. Lakini kwa nini Paul Makonda alikataa kuhojiwa na kamati iliyoundwa na Waziri Nape ili ajitetee dhidi ya tuhuma za uvamizi, na badala yake akasubiri miezi miwili mbele ipite ndipo akahojiwa na Star TV badala ya kamati iliyosheheni wataalamu kutoka serikalini na wabobezi wa uendeshaji wa vyombo vya habari? Makonda alisema alikataa kuhojiwa kwa sababu Waziri Nape Nnauye hakuwa na mamlaka ya kumchunguza mkuu wa mkoa kwa sababu nyadhifa zao zipo sawa, kwa maana kwamba wote ni wateule wa rais, hivyo kamati yake ilikuwa batili. Alisema hata mkurugenzi wa idara habari Maelezo aliyeteuliwa kuiongoza kamati hiyo hakuwa na mamlaka yeyote ya kumhoji wala kumchunguza yeye Makonda. Alimaliza mahojiano kwa kusema kuwa asingemwomba radhi mtu yoyote kutokana na tukio lililoitwa uvamizi wa studio za Clouds. Badala yake yeye ndiye aliyestahili kuombwa radhi, kwani yeye ndiye aliyekosewa. Vita baina ya Makonda na wanahabari ilizidi kushika kasi mpaka mwanzoni mwa mwezi Agasti 2017, ambapo Rais John Magufuli akiwa jijini Tanga aliamuru mkurugenzi wa vipindi na uendeshaji wa Clouds Media Ruge Mutahaba na RC Makonda wamalize tofauti zao na waendelee kufanya kazi kwa kushirikiana.
Ruge, nakupongeza sana kwa kazi nzuri kwenye kikundi hiki. Makonda, njoo hapa. Ninawaleta vijana wote nawapenda, na wao nataka wapendane. Haya, shikaneni mikono hapa. Haya, nataka mambo yenu ninyi wawili yaishe. Nataka mfanye kazi kwa ajili ya Tanzania. Nakupongeza Ruge kwa nyimbo nzuri, na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Nendeni mmeshikana mikono huko, muende wote huko.
Kufuatia agizo hilo la Rais Magufuli, jukwaa la wahariri TEF liliandaa mkutano maalum na wanahabari kwa lengo la kumaliza tofauti baina ya Makonda na Ruge. Hata hivyo bado ilikuwa ni kivumbi na jasho, kwani meno yaliumana na nyuso zikakunjamana. Jukwaa la wahariri wakamtaka Makonda aombe radhi ili afunguliwe ukurasa mpya baina ya Makonda na Ruge, jambo ambalo Makonda aliligomea. Kwa upande wake, Ruge Mutahaba alililaumu jukwaa la wahariri kwa kuitisha mkutano huo, kwani haukuwa na matukio yoyote chanya na kwamba haukuwa na ulazima wa kuwepo. Mwanzo ni mwaka 2022, ikiwa ni miaka mitano tangu kutokea kwa sakata hili zito lililotikisa ndani na nje ya Tanzania. Rais Samia Suluhu Hassan aliamua kumrejesha Nape Nnauye katika nafasi ya uwaziri wa habari, ingawa kwa sasa wizara hiyo sio tena ya habari, utamaduni, sanaa na michezo, bali ni wizara na habari na teknolojia ya mawasiliano. Lakini Nape anaendelea kufanya kazi na wanahabari aliopotezana nao tangu mwaka 2017. Akiwa katika nafasi hiyo, bado hajasahau mkasa wa Makonda na tuhuma za uvamizi wa Clouds uliofanya apoteze uwaziri na kupitia misukosuko mingi. Hapa Waziri Nape anasimulia na kukumbusha jinsi mkasa huo ulivyokuwa mzito.
Nimeenda nikijua kwamba mwajiri anasema ukienda kazi huna. Sasa basi sawa. Alafu mimi naendelea kusema tunachunguza. Mwajiri anasema bwana wewe uliyevamia endelea na kazi vizuri, hamna shida. Lakini baada ya pale tukaunda timu ya uchunguzi. Balile alikuwa mjumbe na Balile anakumbuka. Tulikutana pale Habari Maelezo wakati wanataka kusoma taarifa yao. Chumba kilikuwa kikubwa lakini kilikuwa hakitoshi. Tunashauriana na Balile wakiongozwa na Abasi na DSFI na wakumbuka watu wachache. Tunaambiana jamani, tusome tusisome. Sasa wananiambia waziri tusome, nikawaambia lakini mnajua baada ya kusoma mi kazi itakuwa sina. Sasa na wao wanarudi nyuma, sasa waziri ufukuzwe au tu, lakini nikasema nimeshatangaza hadharani kwamba tutasoma, hamna namna, lazima tusome. Baadaye wananiambia lakini waziri utafukuzwa unavyosema. Nikasema ndio, na nimetoka kuthibitishiwa pia sasa hivi, maana kabla ya kwenda nikapitia mahali nikasema jamani, ile taarifa iko tayari na wananisubiri, tufanyaje? Wakasema sasa uamue uisome uondoke au uinyamazie uendelee na kazi.
Sisi ni Day 2 News. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi ujue unapitwa na mengi yaliyojaa uchunguzi, uchambuzi na utafiti. Mimi ni Zungu, mwandishi na mchambuzi wa mkasa huu ni shahidi wa Jamhuri Charles William. Tufollow kupitia Instagram official Zungu_ na Charles William 2, lakini pia usisahau kufollow page yetu at Day 2 News. Hii ni Day 2 News.
We enlighten the dark side. The dark side.